Mpendwa, je, unamjua Mungu unayemtegemea ni wa namna gani? Je, umewahi kujiuliza kuwa huyu Mungu wewe ambaye unamuomba kila siku ni wa namna gani? Mungu wetu ni yule yule, Mungu wa jana, Mungu wa leo, ni Mungu wa kesho na hata milele. Mungu aliyempa mtu fulani ndiye aliyekunyima wewe. Mungu aliyempa kitu fulani mtu ndiye aliyefanya wewe ukawa hivi. Lakini tunatofautiana tu masaa ya kupata kile kitu. Saa yako ikifika na wewe utapata. Usijione mnyonge, usijione mkiwa pale ambapo unakuwa hauna kitu ambacho unakihitaji, au umeomba kwa muda mrefu lakini haupati kile unachokihitaji. Hapana, Mungu ni mwaminifu na anajibu kwa wakati. Mungu wetu ni yule yule wa jana, kesho, leo na hata milele. Mungu aliyetenda kwa Ayubu ndiye atatenda kwako ingawa kama leo utamuomba. Mungu aliyetenda kwa Yusufu atatenda na kwako kama leo hii utamuomba. Usijihisi mkiwa, usijihisi una manyanyaso tele katika moyo wako eti kwa sababu ya shida unazopitia. Hapana, saa yako ikifika Mungu atatenda. Manyanyaso, shida zote unazozipitia leo, kesho zitaisha endapo ukimtegemea Mungu. Katika kitabu cha Mwanzo 41 kuanzia mstari wa 39 mpaka 41, neno la Bwana linasema, Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi ya Misri. Unaweza ukafikiria, ndugu mtazamaji, kwamba ni magumu mangapi ambayo Yusufu ameyapitia, ni tabu ngapi, manyanyaso kiasi gani ambayo Yusufu mtumishi wa Mungu aliyapitia, lakini hakukata tamaa katika Mungu. Alimtegemea Mungu mpaka akafika mwisho, mpaka inafika hatua anakuwa mkuu katika Misri, ambapo anakuwa ni msemaji mkuu wa rais. Leo hii tungesema amekuwa waziri. Mungu wetu ni yule yule, Mungu wa jana, Mungu wa leo, ndio Mungu wa kesho na hata milele. Endapo ukimtumikia, endapo utajitoa kikamilifu mbele zake, basi Mungu atatenda miujiza juu yako. Usimdharau mtu kwa sababu ya hali aliyonayo. Usimdharau mtu kwa sababu ya shida alizonazo, katika hali yoyote aliyonayo, kwa sababu Mungu aliyetenda kwako, Mungu aliyetenda kwa wengine, ndio atatenda kwake pia. Ni wakati wa kumtambua kuwa Mungu ni nani. Ni wakati wa kumjua huyu Mungu kuwa ndiye mwenye uwezo wa kuwabariki wote. Watakie Sabato njema ndugu zangu wote, marafiki zangu wote, popote mlipo, muwe na maandalizi mema ya Sabato na mkumbuke kuitunza Sabato, na kesho natumaini itakuwa siku ya furaha sana. Kuweni na Sabato njema. Mungu awabariki.
Sitokata tamaa, saa yangu inakuja, saa ikifika nitabarikiwa.